Leo tunataka tuangalie faida za mtindi katika mwili wa binadamu. Unajua mtindi au maziwa mgando au yogurt ni maziwa ambayo ni mazuri sana kwa afya ya binadamu. Tena kwa namna moja ama nyingine inasaidia sana kupambana na magonjwa mbalimbali. Maziwa haya tunayapendekeza kuliko hata maziwa fresh, kwa sababu ni kitu ambacho kimeoza kutokana na bakteria iitwayo lactic acid ambayo huifanya kuwa zao ambalo ni zuri sana katika mwili wa binadamu, na ndio maana mtindi huitwa prolife au probiotics. Ni neno la Kigiriki kimaana kwamba inafaa na inaweza ikaboresha afya zaidi. Kwa hivyo hizi lactic acid bacteria husaidia sana kubadilisha mtindi na kuwa kitu kingine ambacho kinaweza kikafaa katika afya. Nasema kwamba uwe makini sana unapochagua mtindi wa kutumia. Mtindi ambao tunataka kutumia ni ule ambao kwanza umechemshwa kwenye moto ndipo ikagandishwa. Inaweza kuwa na faida kubwa sana kwa afya ya binadamu. Hebu sote kwa pamoja tuangalie faida za mtindi katika mwili wa binadamu. Tunasema kwamba each yogurt contains a millions of living things. Unaona, ina viumbe vingi zaidi ya millions. Unaona. Faida namba moja ya mtindi ni kwamba ina virutubisho vingi vya thamani, very nutrients, kwa kiasi kikubwa sana. Mtindi ina virutubisho ambavyo kikawaida inaweza ikasaidia sana na ufyonzaji wake huwa ni mrahisi sana katika mwili wa binadamu. Mtindi na calcium, vitamin, madini, virutubisho kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo penda sana kutumia mtindi. Mtindi inafaa, tunakumbushana kwa namna moja ama nyingine. Mtindi inaweza kukusaidia kupambana na magonjwa mengi. Lakini faida namba mbili tunasema kwamba mtindi hufyonzwa kiurahisi zaidi kuliko hata maziwa fresh. Hii ni kwa sababu ya bakteria lactic acid. Unaona, virutubisho vinavyopatikana kwenye mtindi hufyonzwa kiurahisi zaidi kuliko maziwa fresh. Hii maziwa fresh mara nyingi huwa mazito na huwa na mafuta kwa kiasi kikubwa, lakini kwa upande wa mtindi, kutokana na lactic acid bacteria ambayo huibadilisha na kuwa mzuri zaidi, huweza kufanya ufyonzaji wake uwe mrahisi zaidi katika mwili wa binadamu. Faida namba tatu, mtindi husaidia kuzuia maambukizi kwenye utumbo mdogo, prevent intestinal infection, tena kwa kiasi kikubwa sana. Bakteria inayopatikana kwenye mtindi pamoja na hizo calcium kwa kiasi kubwa huweza kusaidia kupambana na maambukizi kwenye utumbo mkubwa na hata utumbo mdogo pia, na kuzuia maambukizi kwa kiasi kikubwa sana, na hivyo kutuepusha matatizo ya colitis, inflammation kwenye utumbo mkubwa, na kupambana na hizo salmonella bacteria, unaona, pathogens mbalimbali tunaita microorganism kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo mtindi uko vizuri. Lakini faida nyingine ya mtindi ni kwamba upambana na mzio mbalimbali katika mwili wa binadamu, yani allergies, hizo allergy reactions. Mtindi, unapotumia mtindi husaidia kupunguza allergy katika mwili wako. Kwa hiyo kwa wale wanaotumia inaweza kafaa zaidi. Tunasema kwamba huweza kusaidia matatizo ya dermatitis au allergy ambazo zinatokea kwenye ngozi. Ngozi inakuwa inawasha kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo tumia mtindi, inaweza kukusaidia kwa kiasi kikubwa sana kuondokana na allergies mbalimbali. Mtindi ni chakula kinachoishi, tunaita pro-life probiotics. Lakini pia mtindi huweza kuzuia matatizo ya saratani mbalimbali katika mwili wa binadamu kama saratani za matiti, saratani za tezi dume, saratani za koo, saratani za utumbo mkubwa, saratani za ini, saratani za mapafu, saratani za mifupa. Mtindi hufanya kazi nzuri sana kuzuia saratani kutokana na virutubisho vilivyomo na ile bakteria ya lactic acid inasaidia sana kupambana na saratani aina zote katika mwili wa binadamu. Kwa hiyo penda sana mtindi, itakusaidia kuondokana na bakteria lakini faida nyingine ya mtindi tunasema kwamba ni nzuri kuliko maziwa fresh milk. Hii ni kutokana na kwamba bakteria iliyoko kwenye mtindi ina uwezo wa kubadilisha sukari aina lactose na kusaidia umeng'enyaji wa lactose iliyobakia kumeng'enywa vizuri sana katika mwili wa binadamu. Na kwa wale wenye kusumbuliwa matatizo ya tumbo, mtindi ni nzuri sana kwao. Wa apply mtindi, watumie mtindi kwa kiasi kikubwa, itakusaidia kwa namna moja ama nyingine. Leo niliona tu nikusogezee faida za mtindi.